Rais Magufuli amepiga marufuku hiyo kufuatia maelezo kutoka kwa baadhi ya askari wa jeshi la magereza kuwa wamekuwa wakinunua sare za jeshi hilo kutoka kwa watu binafsi kinyume na taratibu za majeshi nchini, na kuvitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwachukulia hatua mara moja wale wote watakaobainika kuuza sare za majeshi ya hapa nchini. Hali kadhalika, Rais Magufuli amepiga marufuku kwa majeshi yote nchini kuingia ubia na watu binafsi kupangisha ama kuuza maeneo yao kwa ajili ya kufanya biashara na kutaka maeneo yote ya majeshi yabaki katika jeshi husika.
Kama regulation zenu za magereza zinaruhusu mtu kujinunulia uniform, ndivyo zinavyosema hivyo waziri? Hapana, ndivyo zinavyosema hivyo? Hapana, si ndio? Sasa kwa nini maaskari wananunua uniform zao kupitia kwenye maduka ambayo ni yenu? Ninajua mmenielewa, wala sihitaji kujibiwa. Makamanda wote ambao wanafikiri they can make business out of these soldiers, they should stop it.
Amiri Jeshi Mkuu na Rais Dr. John Pombe Magufuli pia ameagiza jeshi la magereza kuhakikisha wafungwa wanatumika katika uzalishaji wa mali badala ya mfumo wa sasa ambapo baadhi ya wafungwa wamekuwa wakitumia rasilimali za serikali bila kuzifanyia kazi.
Ni aibu kwa serikali kuwa inapanga bajeti kwa ajili ya kulisha wafungwa. Hawa watu wamefungwa si kuja Sheraton, wamekuja wamenyeke kweli kweli, ili wasirudie makosa yao. Wafungwa wetu wanapokuja na wanakaa wanastarehe, wanatamani kufungwa kila siku, kwa sababu hawaipati ile punishment ambayo imewekwa kwa ajili ya wao. Mfungwa lazima afanye kazi, hakuna kula bure.
Aidha, Rais Magufuli ametoa shilingi bilioni 10 kwa ajili ya jeshi la magereza kwa ajili ya kujenga nyumba mpya zitakazotumika kwa ajili ya makazi ya askari wa jeshi hilo katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo inafuatia kilio cha askari magereza kuwa wengi wao wamekuwa wakiishi uraiani.